Nakupenda we, nakutaka we. Yo bana, timu nzima ya Spotlight pamoja na wanangu kina Philbert kina Taonga tumeamua kutembelea HQ za moja kati ya mahit maker ambao wanafanya vizuri sana, wanafanya poa sana. Last time tumepiga naye story tukiwa pale QI, alafu tukasema hapana, sio kweli, ngoja leo tumtembelee kwenye studio zake mtaani kwake, sehemu ambayo Therapy 90% kwa upande wangu zimetengenezewa hapa, ngoma nyingi sana ambazo amezitengeneza producer Genie X66. Huyu hapa tuko naye hapa na tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na Therapy, maandalizi yalikuwaje, unajua ukiwa na Jay Melody studio vibes zinakuwaje mpaka album kukamilika, lakini pia tutazungumza maneno mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao, nani producer bora, nani katengeneza hit kali, nani ambaye anafanya vizuri kwenye upande wa touch kila kitu. Tuko hapa na Jini huyu hapa.
Spotlight.
Bana, kama nilivyokuambia niko hapa kwenye HQ ya studio za mwanetu kabisa Genie X66, na hapa ndo mahiti yote yanatengenezwa hapa. Chakula chote kizuri ambacho kinatoka nje na kisikia ile sound tune ya Genie X66 ni hapa hivi. Mzee, inakuaje?
Poa sana.
Vizuri.
Tuko poa.
Background hapa na kwenye screen pale tuna goma letu Forever namba 2 kwenye album ya Therapy ya Jay Melody. Noma sana.
Noma.
Nilitenga siku moja muda kusikiliza hii album. Karibu naweza kusema 90% kwa upande wangu ni ngoma ambazo umeziproduce wewe. Alafu ndo kuna Alonem pia na wengine wengine. Hii ilikuwaje hii? Sio mchezo hii, ukipata wasaa kutengeneza album ya msanii Jay Melody kama huyu ambaye sasa hivi anafanya vizuri afu kwa asilimia kubwa. Ilikuwaje?
Ambayo sasa hivi anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Sasa ukisema Jay Melody si unazungumzia mtu ambaye hata kuanza kufanya kwake vizuri kumeanzia kwenye mikono yangu. Kwa hiyo sio kwamba ni swala gumu yani mimi kufanya naye kazi. Umeshanielewa yani? Yani hamna kitu ambacho kinaweza kikazuia, kwa sababu sisi tukitaka kufanya kazi sisi ndio tunapanga bwana tufanye kazi. Kama tutoe albamu au tutoe EP au tuni single, sisi ndio tunakaa as in team, ushakuta. Kwa hiyo hakunaga kitu ambacho kigumu kufanya naye kazi, labda ungezungumzia maproducer wengine, lakini sio kwa upande wangu mimi.
Okay, kwamba nyie mkiwa mmepanga tu session, oh, kesho tuna session muda fulani, lazima ifanyike. Labda tu tokee emergency fulani, labda kwa upande wako au kwa upande wake.
Man, he's my artist. So hamna kitu kigumu. Yani ni mtu ambaye tumekuja naye, tumepambana pamoja and yeah, tumepambana pamoja mpaka tumefikia hapa.
Yaani mmetoka wote mpaka
So it's not hard kufanya naye kazi mimi. Yep.
Therapy imetumia muda gani mpaka kukamilika kwa ngoma zote hizo ambazo zipo?
Humu unajua kuna nyimbo nyingi ambazo zingine ziko na 2 years. Yani zingine tumefanya miaka miwili iliyopita. So maandalizi tuseme tumeandaa ndani ya 2 years. Umeona ni muda mrefu, na tulikuwa tunasogeza mbele kwa sababu kuna vitu vinatokea ambavyo tulikuwa tunashindwa kuvihandle sometimes. So unakuta tulikuwa labda tutoe mwezi wa kwanza, labda let's say mwaka unaokuja inashindikana kwa sababu ya sababu ambazo haziko nje ya uwezo wetu. So that's why ilichukua muda kidogo. Alafu pia ili mfanye kitu tofauti na vya wenzenu inatakiwa mchukue muda. Umeona? Let's say kwamba tunataka kufanya kitu ambacho watu wakikipokea, wakikisikia waone ni kitu cha ajabu. Unadhani utafanyaje?
Imechukua muda mrefu kidogo.
Lazima ichukue muda mrefu. Wanasemaga faster faster inaweza ikawa nzuri, unasema haraka haraka haina baraka. So kinahitaji muda. Pia tulikuwa tunatafuta sound yetu, umeona, sio zile sound ambazo zimeshazoeleka. Umeona, kama unavyojua sasa hivi kuna mziki ambao umeshazoeleka tayari, yani kwamba watu wakisikia albamu wanajua ndani kutakuwa kuna amapiano, si unanielewa? Lakini sisi tulikuwa tunatengeneza utofauti. Sio kwamba amapiano mziki mbaya, hapana, ni mziki mzuri, lakini sisi tunataka tutengeneze utofauti wetu na sisi tuonekane tuna utofauti.
Okay. Kwenye album hapo najua kuna ngoma nyingi sana kama ulivyosema, kuna zingine zimeproduciwa Zimeproduziwa miaka nyuma, mingine hivi karibuni, na imechukua muda sana mpaka kutoka. Mlitumia kigezo gani kwamba hii iweke, hii uitoe? Unajua zile kuchagua nyimbo ambazo nyinyi mkaona zinafaa, zinaweza kwenda mtaani watu bang nazo, na hizi ziendelee kubaki stores zitatoka siku nyingine.
Mimi na Jay huwa tunafanya chaguzi hilo, lakini pia Jay ana timu yake, ana management yake. Pia wanaenda kukaa wanafanya tena chaguzi nyingine. So mimi naweza nikasema hii na hii na hii na hii na hii inaweza ikaa kwenye album, na wenyewe wasema yep, hizi kweli zitakuwa kwenye album, lakini baadaye wakienda kukaa wenyewe pia wanaweza sema hii tuitoe tuweke hii. Baadaye wananijulisha bwana Genius yetu tumetoa hii na hii lakini tumeweka hii na hii. Nasema fresh, mbona zote, kwa sababu nyimbo zote ni za kwetu, sio mbaya. Nyimbo ndio tunavyofanyaga sisi tukitaka kutoa nyimbo yoyote ile. So huwa nakubali pia kushirikiana na wenzangu katika hilo swala.
Okay. Ngoma zipi ambazo ulichagua lakini wao pia Jay Melody na management yake ikawia vigumu kuzitoa, kaona wewe ukiziona sasa, hii ngoma yangu niliweka hiyo ikapitishwa na hii na hii na hii katika albamu.
Sasa kama haipo wewe huwezi kuijua. Yaani
Kweli, lakini wewe si unazijua?
ndio nazijua sasa, hata nikitaja inakuwa haina maana kwa sababu hazijatoka. Yani kwamba haisaidii.
Okay.
Nyimbo na sio kwamba zimetolewa, zitawekwa kwenye next project. Yani zinakuwa zimewekewa pause bwana, tumefanya tutaweka majimbo yote makali. Yani unajua ubani kwamba Jay kafanya nyimbo zote kali. Sijui unanielewa. Sasa kiasi kwamba wakati wa utoaji unakuwa mnahangaika. Sasa tuweke ipi? Umeona? Kila nyimbo unaona ni kali. Unaweza mkatoa nyimbo albamu ina nyimbo 30 mzee, ukawachosha watu mwisho wa siku. So tumeona tutoe hivyo, lakini next project inshallah kama ni EP ama ni album tena tutaziweka zile ambazo zilikuwa zimemiss kwenye albamu hii hapa.
Hapo nimekuelewa sawa kabisa. Sasa hapo kuna vitu vingi sana pia, kuna uchaguzi wa majina, unajua zile therapy, najua pia majina yalikuwepo kama mnachagua na nini, si ndio? Therapy nayo ilikuwaje? Ulishiriki kwenye kuchagua majina?
Mimi kwenye upande wa majina hapana mzee wangu. Walifanya wenyewe huko tafuta majina. Japokuwa ni pia hata mimi nilishirikishwa kwenye upande wa kufanya chaguzi la majina, lakini nikawaachia ruksa wao wenyewe kwamba bwana, hebu angalieni na nyinyi cha kufanya. Yep.
Nakumbuka kama utatuambia pia wakati album imekamilika, inawezekana ikamilika muda mrefu, sema sasa kuna utoaji ikawa ndo kama ulivyosema, ikawa nachelewa nachelewa nachelewa. Siku anakuambia Jay Melody, oh nataka niitoe tarehe fulani. Ilikuwaje? Ukamwambia mwanangu, huo ni upepo. Unaona hapo katikati mambo mengi yametokea, mara hivi mara huyu, masava, mapiano, manini. Yaani
Hamna, sasa sisi tumetoa kabla haya mambo ya makoma safa na mapiano. Hizo mapiano sijui kibango sijui kibango sijui nini. Sisi tumetoa kabla ya hizo vikukurushani. Kulikuwa kuko cool kabisa.
kulikuwa pia kuna nani, kuna mambo ya kina Harmonize wanakiamsha kwa kina Zuchu huku nini si nini, mara bora ule ugali kwa nini, si unajua zile.
Yani wao sasa unajua kuna utofauti wa kazi zetu pia. Sisi kazi zetu hazina kelele nyingi. Hatuwezi tukafanya kiki au tukafanya kitu chochote ili kitupeleke mjini. So sisi huwa tunafanya kazi tu peke yake. So ukiangalia hivyo unaona kwamba sisi hata mashabiki zetu sisi ni wale ambao wako cool, ambao hawana habari na hivyo vitu. Kwa hata ukitoa nyimbo katikati ya kelele za watu, kama nyimbo zako watu wanazipenda zinapokelewa tu. Hazihusiani kabisa na mambo hayo ya watu wengine. Yale maisha ya watu bwana.
Nakumbuka juzi umeposti studio yako ya kwanza kabisa kuanza kurekodi na kama producer ambaye unajitegemea, kuna kimaki fulani hivi unasema hicho ndio kilikuwa mic unaitumia wasanii. Kile kimaki kiko wapi?
Sasa nitakuwepo nacho kweli ndugu yangu. Vilikuwa vile vya kipilot vile.
Vile vya kuweka hapa.
Nilikikata tu kwenye sikio nikakiweka kwenye meza tukaendeleza maisha.
Mungu sasa hivi ni mwema, sasa hivi unaona nani studio ni kali sana.
Jambo la kheri ndugu yangu.
Ukiwa unaingia studio kwako hapa afu unakumbuka studio ambayo ulianza nayo hapa sasa hivi, inakupa picha gani kwenye ukuaji wako?
Nacheka tu.
Unacheka?
Naona kwamba kumbe sometimes kila kitu kinawezekana. Kwa sababu mahali tumetokea ni pagumu sana. Alafu sisi wengine hatujatokea Dar es Salaam, tumetokea mikoani, ushakuta. So mpaka unakuja ku grow Hata kama hichi still bado kwangu ni kidogo, kwa wengine ni kidogo, lakini kwangu mimi ni kikubwa kwa sababu mimi nilipotokea ni pagumu zaidi kuliko hapo. Hapa mimi najiona, say I made it man, you know. Japokuwa wengine mbona kawaida tu ushakuta. Lakini kwa sababu ya uhangaikaji wangu mimi naona hisia hamna kawaida, kwa sababu nimehustle sana, kwa sababu mimi hakuna labda kaka, dada au mama wala baba ambaye alisema bwana chukua shilingi 100 hii kaiendeleze alafu upate uje utusaidie na sisi. Kwa hiyo mimi ndio mshua mwenyewe, mimi ndio maza mwenyewe, mimi ndio kaka, mimi ndio dada. Umeona? Kwa hiyo kwa hivi sio kitu chepesi man. Yeah, so nikikaa peke yangu ndani nacheka. Naona kuna deki maisha. Bana, acha tunamshukuru Mungu. Tunaamini kumbe kuna Mungu. Lakini pia tunaamini pia kuna juhudi. Alafu pia tunaamini kuna maarifa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu unaweza akawa amekupa maarifa, usiatilie juhudi. Umeona? Ukapotea. Lakini unaweza ukapewa maarifa ukaatilia juhudi akaonekana. Ndio kama hivyo.
Majuzi kati bana, mzee wangu, kulikuwa kuna zile conversation na majibizano baadhi ya maproducer kwamba kusema mimi ni noma, mwaka huu nimetengeneza hit hizi na hizi na hizi zimefanya vizuri. Nikaona ukawa kimya fulani hivi, kumbe kwa chimbo unasema Kobe ukiona kainama, Kobe ukiona kainama ujue anatunga sheria. Sheria yako si ikaja bana.
Ningekuonyeshea.
Ehe.
Mimi sikukaa kimya, ila niliposti kama uko update na vitu zangu.
Yaani nasemea mwanzoni afu ulivyokuja kupost wewe.
Nilipost
Sheria zako sasa ndo zikaja hivi.
nikaja
Haijawahi kutokea.
hapana, huko bado kabla.
Huko bado?
Ndio maana nilikwambia ukuwa karibu na mimi. Mimi niliposti. Nikasema jamani, mtu unafanyaje fanyaje mpaka unakuwa producer namba 1?
Nimekumbuka hiyo caption.
Hey, niliuliza mashabiki zangu, unafanyaje fanyaje mpaka unakuwa producer namba 1? Nikaorodhesha pale vitu vya kufanya. Otherwise uwe mnyamwezi sana, otherwise ufanye amapiano, otherwise uwe na creativity, otherwise umtue msanii wako, otherwise uwafanyie wasanii wakubwa. Lakini nikasema wasanii wakubwa Tanzania A-list wako wawili tu. Ni Diamond na Ali Kiba. Kwa hiyo sasa kama utamfanyia Ali au Diamond, wewe kama producer unakuwaje wa mwisho?
Sasa sikia, hapo hapo. Kwa nini umeweka wasanii wawili, Ali na Big?
A-list, wewe kwenye mind yako, yani kwenye akili yako, ukitaja A-list utamtaja nani na nani?
Hapo lazima utaje Big, utaje Kiba, Harmonize, Rayvanny.
Harmonize sio A-list bwana.
Harmonize sio list kaka.
Unawakosea bwana.
Usifanye hivyo ujue jamani.
Harmonize na Rayvanny ni B-list wale.
Wewe ni B-list.
Alafu kuna C-list yao kina Mario, kina Jay. Unajua kila generation ina watu wake. Kwa hiyo usiweze kuwaweka watu kwenye hizo piki. Umeona? Japokuwa watu wengine wanakomaa kwenye, yani wanataka kuukataa ukweli lakini upo wazi kusema kwamba mimi ni msanii mkubwa. Sometimes unaweza ukajiona mkubwa, lakini je, jamii inakuona mkubwa? Umeona? Na je, umetoka kwenye engo ipi? Umeona? Aliye juu mngoje chini kama unaona vipi kuna ugumu kumfuata. Umeona? Kama unaona kuna urahisi mpandilie huko huko juu. Lakini kwenye akili na ukweli na kumuogopa Mwenyezi Mungu, wasanii wakubwa ni wako wawili tu kwa East Africa. Huo ndio ukweli. Yaani ukweli na kumuogopa Mwenyezi Mungu, wasanii wakubwa. Na hao watu wote wanajua kwamba kweli kwamba hao wasanii wengine wote wanajua kwamba kweli mkubwa ni Diamond na Ali Kiba.
Hata hao wengine wanajua hivyo.
Lakini acha tubishe tukomae. Umeshanielewa? Sometimes ushindani mzuri, lakini lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Ukweli ni kwamba wale watu ni wakubwa. Sasa nikasema mimi kama producer nikimfanyia Ali au nikimfanyia Diamond, na haja ya kusema kweli mtandaoni mimi ni producer namba 1, stari watu watakuwa wameshanipigia tiki. Sasa kama yule msanii ambaye nimemfanyia mimi ni namba 1 East Africa nzima, mimi nitakuwa wa mwisho ambaye namtengenezea nyimbo anaendelea kuwa namba 1. It makes sense bro.
Namba moja tayari, yani nyimbo nitengeneze ya Diamond iende isiende, kwa sababu nimetengeneza nyimbo ya msanii namba moja, mimi ni namba moja. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndugu yetu S2kizzy sidhani kama sisi wenyewe tulikuwa tunajua ni producer namba moja, yani mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ulikuwa unajua hiyo?
Mimi nilikuwa najua kabisa S2kizzy ni producer namba moja. Sasa nilishangaa kusema mimi ndio producer namba moja East Africa nzima. Labda pengine kuna watu wanakuwaga wanabisha, umeona? Huenda, umeona? Lakini yeye ilikuwa ni yani kuongea vile, sikuona sababu ya yeye kuongea vile. Kwa sababu inajulikana, kwa sababu yeye mtu Diamond anarekodi nyimbo kila siku, anaachia kila siku mzee wangu. Umeshanielewa? Naweza Diamond amemtengenezea connections nyingi ndani na nje, wasanii wanamwamini, anaweza akafanya kitu cha kawaida, lakini ndio maana kuna some interviews niliongea kwamba Diamond hata akikuposti tu mkono wako asema jamani, huu mkono wa mchizi sio poa. Kesho wewe nyinyi hapo waandishi wa habari mnaanza kunitafuta, oya mwanangu, tunataka tuzungumzie ule mkono wako ule. Vipi ule mkono wako? Kwa sababu mshikaji ana power ya mtandao. Sasa hivi kabla S2kizzy hajaanza kufanya kazi na Diamond alikuwa na followers wangapi? Na sasa hivi ana followers wangapi? Ushanielewa? Na Diamond kwenye nyimbo anaanza intro kumtaja we zombie. Umeona? Akitoka hapo hadi kwenye verse humo zombie, sijui umepigaje, sijui muziki unapiga, yani ni zombie, yani anatajwa kuna deki nyimbo nzima. Kunataja kuwa ina
Hivi sasa fact kama kitu hivi.
Yani mtu anatajwa nyimbo nzima. Haya, wewe mtaacha kumjua mtu kweli? Hata kipofu anasikia huyu zombie ni nani? Huyu zombie huyu nani? Kwa hiyo Diamond anajua jinsi ya kumbrandi mtu. Just remember Lukamba jinsi alivyokuwa. Na sasa hivi Lukamba yuko wapi?
Yupo tu town. Sasa anatoa magoma yake pia.
Unamsikia? Lakini Lukamba wakati anapiga picha kwa mwana, si huyo mwana alikuwa sio poa, yani unaona Lukamba sio poa. Kwa Diamond jamaa anajua biashara muziki.
Kwa kumbe hata ilikuwa na haja ya S2kizzy kusema kwamba mimi ni producer mkubwa.
Yeye kwa namba moja zile zilikuwa ni kelele. Lakini ukija tu kwenye uhalisia sasa, ukitoa kwamba kumfanyia yeye namba, kumfanyia msanii namba moja, ikija kwenye uhalisia kwamba mtu ambaye amefanya nyimbo ambazo zinaishi, ambazo zilikuwa zina numbers na zilihiti sana, almost 2 years nyimbo inahit man. Kwa mfano Maisha na Muziki imeishi 2 years, 3 years, mpaka sasa hivi ukiisikiliza klabu bado unaruka nayo. Hiyo kote ya Maua Sama. Kwa ndio maana nilisema kwamba ukija kwenye hiyo engo, Aba ni mnoma, amefanya kitu kikubwa. Kwenye generation yao.
Lakini kwenye ukubwa, ukija kwenye ukubwa ndio S2kizzy.
Na kwenye generation yao, kwa sababu kuna generation pia. Wakati huo kina Aba wanatoka wanafanya vizuri, baadaye ndio akaja na S2kizzy hapo, kwa sababu hicho kipindi ulikuwa bado wapo kweli S2kizzy na Aba, lakini S2kizzy alikuwa sio mkubwa kivile, Aba ndo alikuwa mkubwa. Kwa hiyo kwenye engo yao huko nikwambie Aba ni mtu noma sana. Yep.
Sawa. Tukatoka huko tukaja kwenye ngoma ambayo ina streams nyingi na imefanya vizuri kwenye platform nyingi. Na nimejaribu pia kufanya research yangu baada ya ile post yako nikagundua kweli Nakupenda ndio wimbo ambao una wafuatiliaji wengi YouTube kuliko nyimbo zote Tanzania toka iumbwe, kama ambavyo umesema wewe. Umesema kwamba Nakupenda ndo audio pekee ambayo imeongoza kufanya vizuri toka Tanzania ianze. Yaani hata nimeangalia kwenye research zangu kama nilivyokuambia, nimeona pale kwamba ndo audio ambayo ina viewership wengi milioni 31, hiyo ni YouTube. Ukija si Boomplay milioni 8, si 87, si ukija 87.
Milioni 80 na sio milioni 8, milioni 80 na. Yaani nilitaka ni posti total streams, watu wangekimbia. So na mimi nikasema ndiyo kuna maproducer namba moja. Si wameshapatikana? Na mimi nikasema basi na mimi ndio producer namba moja ambaye ametengeneza nyimbo hiyo moja, na kama yupo mwingine ajitokeze ambayo ina streams wengi kuliko audio yoyote ile East Africa, na hakuna.
Na ikija kutokea itachukua muda sana. Umeona? Wamenyamaza kweli, hamna.
Hamna producer ambaye amekujibu.
Hamna. Yaani sasa kweli, si nimeongea kweli? Na kama mtu atabisha, si anabishana na ukweli. Ina maana ni kitu ambacho kiko real kwamba nimetengeneza kitu ambacho kibongo bongo East Africa hakuna producer amewahi kutengeneza nyimbo kama hiyo. Alafu ukizingatia producer mdogo, msanii mdogo, sawa eh? Bongo Flava sio amapiano, yani mziki wetu kabisa yani, lakini ambao umegrow kuliko kitu chochote. Producer hana kiki, msanii hana kiki. Sawa eh?
Biti yenyewe lina kiki, sema ni
Msanii sio namba moja, producer sio namba moja, lakini nyimbo ni namba moja East Africa. Ndio mimi hapa nimetengeneza. Sisi unajua kuna watu wengine nasema, si kwa sababu amemtengenezea Diamond. Haya, sasa hatujamtengenezea Diamond, maskini ya Mungu. Tulikaa zetu sisi tukapambana na kibao chetu ndani tukakitoa. Kwa hiyo hiyo nayo lizingatiwe hilo jamani. Sio tu maua anakuwa anadondokea kwenye engo moja.
sema wewe tu.
Ikitokea la kutokea izingatiwe. Alafu kinachonishangazaga hiyo ni tuzo zetu. Nyimbo bora inawezekana Nakupenda. Producer bora si wa wanaimba Nakupenda.
Akawa mwingine.
Sasa imekuwaje? Yaani inakuwaje kuwaje?
Kwamba wimbo bora ibidi pia na producer awe bora huyo huyo aliyotengeneza hiyo nyimbo.
Sasa si ndio nyimbo ndio imefanya vizuri. Ila producer anakuwa mwingine. Kwa hiyo sema anyway, ila tu niliamua kufanya refreshment kwenye mtandao, watu wa enjoy the vibe and watu wasijisahau pia, wajue kama pia sisi maproducer wadogo pia tunafanya kazi kubwa sana. Unajua, nikawakumbusha bwana, kuna hichi na hichi na hichi, je, mnakijua? Lakini bahati nzuri kweli watu wanakijua.
Okay, sawa. Kwa mipango hiyo basi utaendelea kuwa namba 1 producer ambaye ametengeneza ngoma kali kutoka Tanzania Iumbwe. Ile rekodi ambayo umeweka utakuja kuivunja kweli?
Mimi of course kama nimetengeneza hapo nitashindwaje kutengeneza zingine?
Na watu wanakaga hizo rekodi za hivyo kuna kukimbia wapi, lakini wakuja ni kuwa ni ngumu sana kuivunja rekodi ambayo umeiweka.
Of course sasa hiyo ni mipango ya Mungu. Unajua eh? Mwenyezi Mungu na juhudi na nini nilikwambia na maarifa. Kwa hiyo nikiongeza maarifa inshallah tutakuja kutengeneza kitu kikubwa zaidi. Kikubwa ni mshikamano, ushirikiano, umeona? Na zipo zinakuja na zinaweza zikawa namba moja vile vile. Zaidi ya sasa hivi nishafanyia wakubwa hadi hao wasanii wakubwa hao A-list jamani, nimeshawafanyia.
Zikafikia mpaka ile zaidi na kupenda.
Tusubirie vibao tu vitoke.
Ngoja kwanza hapo tuchanganye. Kumbe hao wasanii ambao wakubwa ambao sisi tunawasema kina Diamond hao tayari ushawafanyia project zao.
Msubirie vibao vitoke. Kikitoka kibao kivunja rekodi mtanifuata tena.
No, na hiyo umesema kwa S2KIZZY, Big anamtaja S2KIZZY mwanzoni, katikati na mwisho kama vina vile. Na kwa Jizi pia hivyo hivyo, Jini utakuwa umetajwa mwanzoni pale Jini XXX katikati huyu Jini mwishoni
Sio. Asa umejua kama nimemfanyia Diamond babu.
Si umesema ile list tayari.
Sasa si nikwambia hii list wako wangapi? Wako wawili. Sasa labda wengine sasa kama mmoja wapo nimefanya naye.
List wawili. Alikiba.
Yaani kati yao ninaweza nimefanya nao. Kwa hiyo kati yao wawili nimefanya na mmoja. Kwa hiyo I don't care man kama nitatajwa au sitatajwa.
Au si nani au mistari ya
Mimi sema sipendagi kwenye hiyo mistari. Oye wewe sio poa na nini. Lakini sema Diamond anajuaga jinsi ya unajua Diamond anajua kuna kipofu. Kusogezea minyama, kuna kiminyama. Sasa najua hapo sasa hivi hata ukigonga biti lazima umuwaze. Kwa hiyo kama atakutaja taja mle.
sasa hapo unajua sita kuwaje? We Jini, haujui?
Akiniambia sijui nitamwambia najua bwana bro.
Hiyo si ni kama ni kionjo tu kwamba hujui kwamba yani hao watu hawajui.
Ana tuombe Mungu, kazi tutafanya zaidi na zaidi, zitakuwa zaidi ya Nakupenda inshallah. Mwenyezi Mungu ndo ametupa maarifa, Mwenyezi Mungu atupendelea kutupa pumzi kwa sababu anatupa, tunapumua bila uhai, bila ushuru, basi tupumue bila ushuru Na Mwenyezi Mungu atujalie maarifa zaidi na atujalie sisi kuishi kwingi kwa muda mrefu ili tufanye vingi zaidi. Yep.
Mwanao sasa hivi ameongeza familia bwana Janjaro, ana mtoto sasa hivi. Toka amekuwa na mtoto unaona kama amekuwa busy sana na mtoto kukua, malezi na nini. Kitu gani kimebadilika toka muona mwanao ameongeza familia unaona?
Majukumu tu sio kubadilika. Janja hajabadilika, tunaweza tukapigiana simu, tukajuliana hali, ila tu kwamba majukumu yameongezeka mpaka mwanae pale atakapo grow kidogo nadhani atarudi kwenye kazi kama kawaida. Yep.
Kwa sasa hivi muda mwingi anautumia sana akiwa na mtoto.
Na familia, unajua Janja ana upendo sana. So ni mtu ambaye mara nyingi sana anakaa na familia yake kuliko kitu chochote, anajali sana familia yake. So nadhani pia ni jambo la heri, na pia na watu wanatakiwa wajifunze hivyo kwamba ukipenda familia yako pengine na mambo mengine yanakuwa poa. Yep.
Jini lini sasa na wewe?
Haina shida.
Haina shida vipi?
Very soon. Hilo zoezi zito. Madem zetu wa Dar es Salaam.
Umesema haina shida nikajua kwamba ni kitu ambacho kinakuja hivi karibuni.
Madem zetu wa Dar es Salaam noma mwana. Noma sana. Yaani mpaka mtu akushushie mzigo. Noma sana. Madem zetu wa Dar es Salaam basi tu.
Ni ngumu.
Tuombe Mungu ndugu yangu.
Ndio maana mwanao Janjaro akaamua rudi zao kwao town.
Hapa hamna, kuna manyang'au. Hapa mangu
Ni ngumu sana.
Siku hizi wanatembea kwanza na pitu kwenye mabegi.
Lazima si manini ya.
Mapitu. Ukimaliza ukidimua na meza pitu anaondoka.
Kumbe ni ngumu sana kuzaa na, yaani kama wewe mwanangu umetoka mkoani, si ndio, umekuja kutafuta life, si ndio, alafu mkutana na watoto wa town hapa. Ni ngumu sana kuzaa naye, yaani mpaka yeye mwenyewe aamue, sio wewe uamue kama nataka nizae na demu.
Sasa sometimes pia nawe unatakiwa uangalie, sio unazaazaa tu na watu. Unakuja kuzaa na mamanzi wa Tandale na kuletea dem mtoto hapo nje hautaamini. Oye. Kwa hiyo inabidi pia nawe mwenyewe unaangalia mtu wa kuzaa naye. Hapa Dar es Salaam unatakiwa uwe makini kwa kila kitu. Hata mamanzi nao umekuwa kama magari, unaweza ukagongwa man. So be careful man, usikimbilie tu watoto. Na yeye Janja mpaka akapata mtoto kwa sababu kamuona mtu wake ni sahihi. So wewe ukikimbilia mtoto, haya, shauri yako kwa kweli.
Shauri yako. Sawa mzee wangu, tumepiga story nyingi sana hapa. Leo na session na nani usiku?
Mimi na wasanii nao kila siku, nao wengi tu.
Oh.
Kwa hiyo siwezi kujua hata na nani, nao wengi.
Hamlali nyinyi, mnalala asubuhi. Wanasema kila siku tunalala kesho.
Kila siku kesho maisha. Ndio hivyo, tushakuwa vijana na tunaendelea kuwa wababa huko. Tunatengeza mazingira yetu mapema hapo. Kisije kikaumana uzeeni.
Swala la mwisho mwanangu. Nimekwambia kwa upande wangu nimeona hii album ya Jay Melody Therapy umetengeneza kama kwa 90%. Kuna upande wa percentage zikoje pia? Ika sawa, sio baadaye tena usikia hii album ya Jay Melody Therapy.
Osha inaonaga mimi nalalamika sehemu kuhusu pesa.
Sijawahi kuona.
Hasa kama sijalalamika kwenye Nakupenda, nitalalamika kwenye Therapy.
Hii albamu nakupenda ngoma tu ile single.
Ngoma lakini ndio inaweza ikameza hivi vitu vyote vya kwenye albamu kama ukifanya utani. Na pia albamu imegrow, inafanya vizuri, ina trendi karibia nchi ngapi, 5 huko za duniani. Umeona? So na kabla mtoe album huwa sisi tuna makubaliano ambayo tushamalizaga makubaliano yetu kitambo. Kwa hiyo siwezi kupiga kelele, yani tukaja tukagombana kwenye albamu na wakati tuna manyimbo kibao tushatoaga huko. Itakuwa uongo. Labda kutakuwa kuna mtu amekuja kuniinspire aniambia fanya hichi fanya hichi, lakini no.
Malizana na mashabiki zako bwana Jini pale. Shatoa ile album sasa hivi.
Mimi nawapenda tu mashabiki zangu bwana. Mimi ndio hiyo Jini X66.
We Jini.
Jini. Misomisondo sasa utakuwa umepigaje hapo? Oya, shout out to you man. Naitwa Jini X66, nawapenda sana mashabiki zangu. And very soon na me I'm going to drop another song, you know what I'm saying? Yep. I'm done.
Wanasema Jini hawezi kutoa kibao chake mwenyewe, lazima amshirikishe mwanetu.
Mbona nimetoa nyingi tu ziko peke yangu. Na nyimbo yangu hapo nataka nishoot inaitwa Yeye, ina views kibao 700,000 inaenda milioni audio. Nataka nishoot. Niko peke yangu.
Na kamtu iko peke yangu.
Kamtu si ndio umeondoka kabisa.
Sasa niko peke yangu, na Homa niko peke yangu, na Fresh niko peke yangu. Mimi nimeimba na Jay nyimbo ngapi? 2 sijui 3.
Oa, nyewe mashabiki mnaosema sijui oh hapa tuna huyu mwanetu katengeneza ngoma inaitwa Nakupenda. Ndio producer wa kwanza kutengeneza ngoma kubwa toka Tanzania iumbwe. Oya, bye bye.
From the scratch.
From the scratch. Si bado tuko hapa Sinza tunakula maisha. Nataka nirekodi kibao hapa.
Spotlight.